Hususan kwenye watu uliowaalika, sidhani kama walikuwa sahihi kwa upande wako, inawezekana wakakushushia credit. Lakini kitu cha pili ni muhimu sana kwako wewe kuzingatia, ujue hasa unachokifanya ni nini. Ninamaanisha wakati ikitokea mtu ana kitu ambacho anatafuta leo mtu wa kukisimamia, basi ungekuwa wewe. Nadhani miongoni mwa judges hapa, kama kuna mtu ana media labda anataka wewe ndio uwe msimamizi, sidhani kama kwa uhakika angekupa hiyo nafasi. Nimewasemea, lakini umefanya vizuri, ila kipekee nimpe pole dada Shamsa kwa sababu inawezekana ulikuwa wa kwanza, ndio maana ulikuwa na panic. Sijakusemea mwanzo, inawezekana ulikuwa wa kwanza, ulikuwa na panic. Kama ingekuwa kwa ruhusa yangu, pengine ningekupa another chance, lakini sina budi kuwapongeza nyinyi nyote kwamba mko vizuri. Kujitokeza kuna maana kubwa. Maneno ni maneno, lakini mazingatio yapo kwenye kile kilichoandikwa. Bila shaka marks zenu zitatolewa, kwa hiyo cool your temper, okay? Asanteni.
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Utakubaliana na mimi kwamba A Night of Talent kwenye Knock Event kwamba ni darasa. Binafsi mimi nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa judges wetu hapa mbele, na binafsi kwamba washiriki wetu kwenye upande wa public speaker pamoja na presenters pia mmejifunza kitu, sio eh? Basi sawa. Hii hapa ni event, Knock Event, au sio? Mimi nachojiga the future, nimesimamia huu mchongo kutoka mwanzo mpaka mwisho, na naamini kwamba kila mtu ambaye yuko hapa ana vibe na energy ya kutosha, au sio? Nikwambie kwamba muda baadaye baadaye tutakuwa tuna mwalimu wa mahusiano.